Dini ni mshikamano kwa wanaoamini, elimu ni maandamano kwa wanaojifunza, kujenga hoja na maswali ni msimamo kwa wanaojua. Tuna maswali mengi ya kuuliza kwa lengo la kujifunza yanayotuhusu.
Innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat.
Naam.
Hakika ya halali iko wazi na haramu iko wazi, lakini baina yake kuna mambo yanatatanisha.
Naam. Naam.
Kwa maswali na hoja mbalimbali, kutana na Sheikh Salum Msabah katika kipindi cha Uislamu kwa Hoja kila siku ya Ijumaa saa 11 kamili jioni kutoka hapa Al Fatah TV pekee. Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama, Ramadhani Karim. Ni matumaini yangu tunaendelea vizuri na tunaendelea kunufaika kwa uwepo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tupe wepesi na tujalie tupate kheri za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukiwa leo ni Ramadhani ya tano hapa visiwani Zanzibar, tunaendelea vizuri na karibu sasa kwenye kipindi chetu pendwa cha Uislamu kwa Hoja. Kipindi hiki nje ya Ramadhani huwa kinakujia kila siku ya Ijumaa ifikapo saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Lakini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kipindi hiki kinakujia kila siku ifikapo saa 11 kamili za jioni. Karibu sana mtazamaji, na tuko naye Sheikh Salum Sabah leo tena hapa tutazungumzia, je, funga ni adhabu au maandalizi? Funga ni adhabu au maandalizi? Assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah tayyibin mudahanin, alhamdulillah.
Naam, alhamdulillah.
Mambo yanakwenda.
Tunashukuru Mungu.
Naam, leta habari.
Funga ni adhabu au ni maandalizi?
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man wala.
Naam.
Afadhali sana Sheikh Rashid umegusia jambo hilo.
Naam.
Maadui wa Uislamu, maadui wa Uislamu wanasema funga ni adhabu, kufunga ni kujitesa.
Naam.
Na baadhi ya Waislamu waliosoma elimu katika mataifa ya soko ya Kiislamu wanatiwa wasiwasi kwenye fikra zao kwamba mbona nyinyi mnapenda kujitesa, anaabudiwaje Mungu kwa kukaa na njaa? Wanaiona kama ni mateso fulani hivi.
Naam.
Lakini hakuna haja hata ya kutumia aya ya Qur'ani au hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallam katika kuwajibu hao.
Sawa sawa.
Akili zetu alizotupa Mungu zinatosha kuwakata ngebe.
Naam.
Njaa ni sehemu ya maisha. Na mwanafalsafa mmoja anasema laula aljuu lama arafa alinsanu ladhata shabai, isingekuwa njaa binadamu asingeitambua ladha ya kushiba.
Naam.
Isingekuwa njaa binadamu asingetambua ladha ya kushiba.
Naam. Ya kushiba.
Walaula dhamau, na isingekuwa kiu, lama arafa al-insan ladhata rai, asingefahamu binadamu ladha ya kusinza, yani ladha ya kukata kiu. Kiu na njaa ndio vinavyokupa hamu. Njaa inakupa hamu ya kula na kiu inakupa hamu ya kunywa. Na ule utamu wa kushiba unakuja kwa kuikata njaa, na ile ladha ya kunywa inakuja kwa kuikata nini? Kiu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kayapanga mawili mawili haya kwa makusudi kabisa, kwamba uwe ukione raha chakula basi upate njaa, uyaone raha maji au kinywa chochote kwasi upate kiu. Kwa hivyo njaa na kiu ni nyenzo za kufikia kwenye raha. Hilo la kwanza.
Naam.
Sasa kifalsafa tu. Kwa hivyo mtu anayedhani kwamba kufunga ni kujitesa hajafahamu. Kufunga wakati mwingine ni kujikoleza kwa ajili ya kwenda kuona raha ya chakula na kuona raha ya kinywaji. Chukua mfano tu. Wewe asubuhi umetoka nyumbani kwako saa 2, umeshakunywa chai, umepiga machapati na masupu. Alafu umefika nje saa 3 tu umemkuta mtu, hebu tuanze tukanywe chai pale hotelini pana supu na kila kitu. Ah, mimi bwana tayari nisha.
Naam.
Sio kwa sababu hutaki tu kuongeza kwenye tumbo, hutopata raha ya ile supu unokula pale na mikate, kwa sababu vitu kama vile ushakula huko nyuma, tena katika kipindi cha muda mfupi tu. Kwa hivyo inakuwa hapa tena ni kulazimisha kujaza tumbo, lakini ile ladha haipo tena. Ushakula we saa 8 mchana chakula vizuri, alafu umetoka umefika mambo hapa na harusi hapa, lakini wamechelewa chelewa kuja, chakula kimechelewa. Sasa hivi saa 9 hapa pana biriani hapa na pilau. Sema ah, lakini mimi nishakula bwana, mngeniambia mapema. Kwa sababu ile ladha ya chakula tena pale utalazimisha tu, lakini haipo.
Naam.
Kwa hivyo ina maana hii njaa na ya masafa ya kutoka ulipokula mpaka ukala tena inatengeneza hamu ya kula. Kwa hivyo Kifalsafa kufunga ni sehemu ya kutengeneza hamu ya kula vile vile. Kifalsafa nasema, hatujaja hata kwenye imani, kifalsafa tu. Lakini kuna jingine nalo linaloonyesha kwa funga ni jambo moja zuri. Binadamu ndani ya mwili wake kuna mfumo wa kusaga chakula. Ni sawa na mashine inayotumia joto katika kusaga nini? Chakula. Mashine ile ukiipa kazi mwaka mzima bila kuipa muda wa mapumziko, unaichosha. Mashine yote inataka service na inataka mapumziko. Hata ile generator la meli inafika mahala nalo linazimwa ili ipate kupumzika. Treni nayo pamoja na kwamba inapiga muda wote, lakini kuna wakati nayo lazima itulie ile injini poe.
Naam.
Sasa ukifunga unatoa muda kidogo wa kupumzisha ile mashine kufanya kazi, alafu ikapata mapumziko. Lakini ikiwa kila wakati umejaza chakula, kila wakati umejaza chakula, kila wakati umejaza chakula, mashine masaa 24 itakuwa haipati kupumzika. Hiyo nayo ni faida nyingine ya funga kiakili tu. Lakini nyingine ni kwamba wakati unapokuwa na njaa ya muda mrefu kama hiyo ya masaa 12 ya funga, joto linakwenda kuyayusha vitu vingine mle ndani ambavyo vilikuwa haviyayuki kama ungekuwa umeshiba. Kwa sababu kama umeshiba lile joto litayusha chakula tu. Lakini sasa chakula kimekwisha, kuna mafuta, kuna cholesterol, na masumu, na nini, yote yanakwenda yanayayushwa. Ndio maana funga inakuwa na muda wake, alafu baadaye ukate ule ili lisije likazidi tena joto likaenda likavamia mambo mengine. Kwa hivyo kuna baadhi ya sumu pia unaziua kwa kule kufunga. Kwa hivyo funga si adhabu. Funga ni maandalizi. Maandalizi ya nini? Yanauandaa mwili kwa ajili ya kuja kula vizuri zaidi. Yanauandaa mwili kwa ajili ya kuja kufanya kazi vizuri zaidi. Yanatoa matakataka na mazagazaga mengine yasiyohitajika ndani ya mwili. Kwa hivyo funga ni maandalizi ya kuandaa mwili na sio adhabu.
Naam. Na wale wenye mitazamo hii kuwa funga ni adhabu, hawaoni maandiko tofauti tofauti katika vitabu vya kale vilivyopita kuwa mitume iliyopita walifunga?
Hilo nalo ni jambo zuri sana unalisema. Lakini kuna watu wana tabia ubishi tu. Hata wakiona hawataki kuyaamini yale, wanataka kuyapinga. Na kuna wengine wanadhani science imekuja kupiku kila kitabu kilichotangulia. Wanaamini kwamba kitu ambacho hakijawa kimesemwa na wanasayansi basi hicho hakiwezi kufanya kazi wala hakifai. Kumbe kuna mambo yalishasemwa huko nyuma, wanasayansi wengine wanakuja wanayakubali, wengine wanayakosoa, wengine wanayaongezea. Kwa hivyo ala kula hali hayo ni matatizo yao wao katika kufahamu mambo. Lakini ukweli ni kwamba sio tu vitabu, hata madaktari mabingwa wa zamani wameizungumza funga kama ni sehemu ya matibabu. Madaktari bingwa wa zamani wameizungumza funga kama ni sehemu ya matibabu. Anakwenda mtu kutibiwa na anapewa kanuni za kufunga au ratiba ya kula. Ndio kitu diet. Kwani diet ni nini? Diet maana yake uwe na ratiba ya kula ambayo diet ikikuwa sana inaingia kwenye funga. Kwa hivyo hata hao matabibu wa zamani nao wameitumia funga kama sehemu ya dawa.
Lakini unamzungumziaje ule mfungaji Sheikh Salum Sabah ambaye sijui tuseme anakuwa na hamu ya kupitiliza ile manake muda wa muadhini tu anaftari zinafika 13, au huku ameshika dafu, huku ameshika juisi, huku ameshika kaimati, huku ana chapati mkononi, au ndio hamu ambayo unaeleza hapa?
Tunasema kwamba hamu ya kula haipo kwenye utashi wa macho. Hamu ya kula iko kwenye mwili wenyewe unachokihitaji. Sasa ule unaitwa ulafi, sio hamu ya kula.
Naam.
Ule unaitwa ulafi, kwamba kila anachokiona anakiwaza kuwa kishaingia mdomoni, anakila kabla hakijafika mdomoni.
Ulafi.
Sasa ule ni ulafi, ule sio unaotakiwa. Unaotakiwa ni ile mwili wako upate hamu ya kula. Utakuja kuona tukizungumza baadhi ya mambo, lakini kuna watu hawawi na hamu za kula mpaka wazitengeneze kutokana na ile maisha yao jinsi yalivyo. Na kuna mtu muda wote ana hamu ya kula kwa sababu mwili wake unamtengenezea ile hamu ya kula muda wote kwa mujibu wa aina ya maisha anayoishi. Kwa hivyo ule ulafi, na mara nyingi unakuja kwa kudhani kwamba nikichelewa hichi nitakikosa. Lakini kwa mfano kuna watu wanakula tropical, yani au watu wanakula kwa raundi, kwamba kwanza unakuja uji, mnakunywa uji mpaka mnamaliza. Umenifahamu?
Naam.
Alafu zinakuja chapati za maji kwa roast nyepesi, mnakula mpaka mnamaliza. Halafu ndo unakuja mhogo, mna chai, mnakula mpaka mnamaliza. Halafu sasa huyu akiwekwa kwa ile ratiba ile, huyo mtu mlafi kwake itakuwa kero. Itakuwa kero. Au ile buffet kwamba mpite kwanza mchukue salad tu.
Naam.
Mkapika kachumbari tu. Alafu mnakuja sasa ni chai tu na viji banzi vidogo vidogo. Alafu mnakuja sio supu starter. Alafu ndio unakuja main dish. Hawezi huyo. Kuna mzee mmoja tulikwenda naye kwenye msafara, tukafika mahala pana buffet. Basi kila sahani anayoangalia sio, akaenda akaomba sinia. Akaja na sinia. Kwa hivyo kuna kanuni ya buffet ni kwamba hapo ukichukua wali usichukue ugali.
Naam. Naam.
Ukichukua ugali usichukue, yasema weka wali hapa hapa, weka ugali hapa hapa, weka samaki hapa hapa, weka kuku hapa hapa, weka ng'ombe hapa hapa.
Mm.
Akaliweka rundo hivi la mlima paka haruki, anakwenda kukaa nalo anakula. Sijui zinatengeneza utaratibu gani katika testi.
Mm.
Sasa ule unakuwa ni ulafi.
Mm.
Sio taratibu nzuri za kula. Nimesema inatengeneza hamu ya kula, saumu haitengenezi ulafi. Ulafi ni tabia ya mtu tu.
Mm. Maana tunaona wakati mwingine mtu anakula akimaliza kuftari analala pale, anajinyoosha, apepewe pale, hakuna mwendelezo wa ibada yoyote yani. Maana
Mpaka atoe pumzi kwa tundu zote, puu puu, ndo anaweza akanyanyuka.
naam. Naam.
Kapiga kitambi, ndi vitu vimefika mpaka hapa karibu na koo, akikohoa vinatoka, unatoka wali. Sasa huyu tena kazidi,
Na unadhani Sheikh Salim Sabha ile sumu taswihu itapatikana kwake?
haipatikani, itakuwa keshapindua malengo, anafanya sivyo. Warabu wanasema kullu ma zada an haddihi inqalaba ila dhiddi, kila kilichozidi mpaka wake hugeuka kinyume chake.
Mm.
Umenifahamu?
Naam.
Ile shibe ikizidi kiwango inakuwa kero, sasa haiwi tena raha. Mwanzo ilikuwa raha, sasa inakuwa nini?
Naam.
Inakuwa kero.
Sawa. Tugusie hapa, nilikuwa nataka kufahamu katika mada hii nilikuwa na kipengele hapa, uhusiano baina ya imani na funga. Karibu sana.
Uhusiano baina ya imani na funga, yaani hii funga inajenga imani na imani inajenga funga, vyote viwili vinaingiliana, kwa sababu kufunga ni kujizuia na vitu ambavyo wewe ni sehemu ya maisha yako kuvitamani, ni sehemu ya maisha yako kuvitamani.
Mm.
Sasa unajizuia navyo, maanake nini? Imani na nguvu sasa kuliko utashi, kwa sababu kilichokufanya ujizuie nini? Ni imani, sio utashi. Utashi unao na pengine uwezo wa kifedha, uwezo wa kufanya vile kwa nguvu zako unao, lakini kinachokuzuia usifanye ni nini? Imani. Kwa hivyo funga inajenga imani,
Kwa hiyo sasa hapa napata tafsiri kuwa kila siku kuwa na muongezeko wa watu wanaokula katika mchana wa Ramadhani ni imani.
ni punguo la imani, ni punguo la imani.
Naam.
Imani inapungua kila watu wa kila mchana Ramadhani, imani inapungua, na kila watu wakizidi kufunga imani inaongezeka. Kwa hivyo funga inaiongeza imani. Na unajua vinapomfanya binadamu vile vile afikirie mambo ya kiovyo ovyo na upuzupuzu, mara nyingi ni shibe na kurelax. Akishashiba na akishakabweteka hana la kufanya, ndio pale nafasi ya kufikiria mambo mabaya inakuwa kubwa zaidi, na ibilisi anatumia zaidi. Lakini kila mwanadamu anapojiona ana njaa na hili la kufanya, yuko active na lile la kufanya, nafasi ya kufikiria mambo ya kipumbavu inakuwa ndogo. Kwa hivyo Ramadhani ukiipanga vizuri kwamba kuna muda wangu lazima nipumzike, nilale. Kuna muda wangu sasa nikiamka na ratiba kusoma Qurani yangu, au na ratiba kusikiliza darsa, au na ratiba ya tasbihi, Kuna wakati sasa ratiba kwenda kuhangaikia riziki yangu niwekee nyumbani familia, Kuna ratiba sasa ya kwenda kukimbilia kufanya ibada za usiku. Basi ukiifuata ile ratiba, ukaifuata ile ratiba, ukaifuata ratiba, unaona ule mwanya wa kufanya mambo ya kipuzi unaubana, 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 unapungua. Sasa unakuja kukunjuka tena baada ya Idi, unaanza kuwa usha pale mawaidha kwamba tunaambiwa tusirudi tena kwenye yale yale tulikuwa tumeacha na nini na nini, kwa sababu pale sasa unaanza kujisahau tena. Kwa hivyo saumu inajenga imani, inajenga nidhamu.
Naam. Sheikh Salim Saba, wewe ni mtu wa kale, ni mtu wa utamaduni, ni mtu ambaye unafanya utafiti wako, ni mdadisi na mfuatiliaji wa mambo. Tunakumbuka zamani hapa nyumbani, hasa Zanzibar, kulikuwa kuna ule utaratibu wa visahani kupita mtaani, huyu anapika anampelekea huyu anampelekea, au unakuta watu wanafutari sehemu moja hivi wote kijiji kizima, au nyumba 5 6 7 wamekaa pale wanafutari kwa pamoja na kwa mashirikiano. Haya mambo hayapo, ndio tafsiri ile ile kwa imani imeondoka.
Mtindo wa maisha umebadilika. Mtindo wa maisha umebadilika. Na kubadilika huku si lazima kuwe kwa kheri, kunaweza kubadilika kwa shari. Kwa watu wengi wanafikiri mabadiliko ni yale yanayokuja na mambo mazuri tu. Kuna mabadiliko mengine yanakuja na mambo mabaya. Tusiseme kwamba kila la kale limepitwa na wakati.
No.
Mengine bado ni mazuri japokuwa ni ya zamani. Sasa hivi hata hizi iftari unazosema za kualikwa siku hizi, wengine wanazipiga kwenye parcel. Mmealikwa iftari kama mnapewa parcel kama vile harusini. Mmealikwa shughuli mnaambiwa kila mtu kimfuko chake. Sasa inakwenda iftari ya kiparcel, uondoke na kiparcel chako cha iftari. Itakuja tu pengine parcel kubwa, pana muogo, pana tambi, pana nini, sijui pana nini, lakini parcel inakwenda hivyo. Sasa ile inaanza kuondoa ile hali ya kula pamoja, kufurahi pamoja, kucheka pamoja, kuchangamka Pamoja inaondoka. Kwa hivyo haya ni mambo yanaathiriwa na nyakati zinavyokwenda. Sisi hatusemi yale ni mambo mabaya. Yale kukaa pamoja, kula pamoja, yalikuwa ni mambo mazuri na mpaka leo yanaendelea kwa mambo mazuri, lakini sasa hali tunayokwenda nayo katika dunia tunazidiwa sisi, yanakufa yale, yanaibuka haya ambayo si ya barabara sana.
Nakushukuru sana.
Asante sana. Jazakallah khair.
Asante. Naam, mtazamaji wa AlFatah TV Online, huyu ni Sheikh Salum Saba, ni moja kati ya wanazuoni hapa Zanzibar ambao kwa kweli tunaendelea kunufaika naye siku hadi siku. Tunamwombea siha na afya. Na wewe mtazamaji ni shuhuda, unapata mengi. Kama una swali, una comment, basi usiache kutuandikia kupitia mitandao yetu. Tulikuwa tukizungumzia funga ni adhabu au ni maandalizi, na bila shaka tumefaidika. Usikose kuwa nasi tena kesho ifikapo saa 11 kamili za alasiri. Mimi ni Rashid Sal Mohamed na hii ni AlFatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, AlFatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlFatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlFatah TV Online, dira ya umma.